Naomba nikwambie Anaeli, ukienda ukiishi namna hiyo, huyu binti mrembo namna hii wa Kimasai atakaa miezi miwili mitatu mwaka naye atachoka. Utashangaa amechoka. Kuna wadada siku hizi wanaingia kwenye ndoa, unashangaa na miaka 32 bado binti, ukimuona kama bibi kachoka, miraba imetofikia na kula simenti. Kisa baba hamjali. Jali na umpende mke wako. Watu wengi wanafikiri kupenda kunahitaji vitu vikubwa, mpaka umnunulie gari. No, ukiwa na hela hiyo fanya, lakini kupenda ni vitu vidogo sana. Hivyo nafahamu kuna wanaume anaweza akakupa lift akakupeleka hospitali, akakuacha ukaingia kwa daktari, akaenda akakaa kimya usiku mzima, anakuja usiku hajakuuliza ulikufa au ulifufuka, hajakuuliza daktari amekwambia vipi, amekung'oa jino, hajakuuliza chochote, na akirudi anauliza msosi upo? Unamwangalia unaona hivi huyu ni pepo au ni jini? Sasa kumuuliza ni shilingi ngapi? Kumuuliza mke wangu nilikuacha asubuhi hospitali, daktari amesema nini? Mke wako anajua, oh, ni zaidi ya kuumwa, anajua kabisa kwamba unamjali. Ukiona kuna kitu anahangaika, usikimbilie solution, muulize unajisikiaje. Hivi unafahamu kuna wanawake wengine mpaka wanajifanya wanaume wamezidiwa, ili angalau mume wake amkumbatie hivi ampeleke hospitali, maana hajawahi kupata kumbato miaka 8, ili angalau akuguse akwambie kweli una homa, ili angalau akuguse. Maana hawi karibu na wewe kabisa.